Nyami, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Leo naona una mzuka kweli.
Namzuka sana. Kwanza namzuka, kitu cha kwanza kumuona mwanangu John Raphael Bocco kupata goli, kushinda goli moja ambalo hilo goli yani kanifurahisha kishenzi yeye.
Bwana, kwanza umeniwahi sana, umeniwahi sana. John Raphael Bocco the captain amezungumzwa sana sana sana. Leo amefunga goli moja standard kabisa la viwango. Unalizungumziaje ile goli?
Unajua Bocco ni striker. Yaani watu wanataka kujisaulisha kwamba Bocco sio mfungaji, Bocco ni mfungaji. Ila narudia tena na kauli yangu moja waga naisema, binadamu yote kwenye kitu unachokifanya unakuwa na spirit, unajijengea kwamba unakuwa na ule moyo wa ushindi. Bocco hapa katikati alipoteza ile confidence na kuwa na moyo wa kushinda. Kwa hiyo leo ile hali imeanza kurudi baada alivyoshinda, na ndio maana ulikuta alivyoshinda ile goli hata ushangiliaji wake akaona mimi sio striker wa kushangilia goli moja. Ilibidi sasa hivi leo nashangilia magoli 10, 11, 20, lakini leo goli moja. Hii ni zawadi kwa wana Simba, kwa wale mashabiki waliokuja hapa Taifa leo. Kwa hiyo ni zawadi yao, yeye kashangilia kawaida sana. Sema nini ujue? Yule mwanangu Inonga Baka, bwana Velane yule mtu hatari sana. Kapiga goli moja hatari na akashangilia kimaajabu. Na hii ndo Simba.
Umeona style yake ile mpya ile?
Ile ni staili ambayo Wakongo wengi wanapenda kusherehesha. Yaani Mkongo hawezi akashinda goli akabaki bubu. Yaani wana staili zao za kusherehesha. Unaelewa? Na Wakongo ndo wana staili nyingi, staili zote wanazoshangilia mpira nyingi hapa kwetu Tanzania nyingi sana zinatoka kwa Wakongo. Hata ile staili anaifanya Mayele hapa sisi kwetu kuna mtu mmoja anaitwa nani marehemu alishaifanya hapa sana, Mkongo mani. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Bana, licha kwamba gap mmepunguza kidogo, lakini unaiona wapi safari yenu ya ubingwa wa ligi kuu kama wewe Nyami?
Kwani mimi kama mimi Nyami, safari ya ubingwa wa ligi kuu bado naiona tunayo. Bado naiona tunayo na hatujafa moyo mashabiki, mpaka wachezaji wenyewe hawajafa moyo, mpaka benchi la ufundi hawajafa moyo. Kwa sababu gepu lililokuwepo halitufanyi sisi tufe moyo. Gepu lipo, tunapambana tufike au tuwapite na twende mbele na ubingwa tuchukue. Na haya ndo malengo.
Sawa. Sasa Yanga pia mnaweza mkukutana nao kwenye mchezo wa FA kwa maana hatua ya nusu fainali hapa ligi kuu mkitoka sare ya kwanza na hii. Una kuna dalili hiyo? Unaonaje hiyo Nyami?
Unajua anacheka kwa sababu gani? Yaani kifo atakachokipata Yanga FA, kifo atakachokipata FA ataenda kuwasimulia mpaka wajukuu zake. Tulimpiga 4, Tipu hatapigwa 4, atapigwa goli nyingi sana. Unajua nikwambie, unajua mtangazaji, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sare mchezo
Kwamba sisi au sio kwenye swala la FA na ukiangalia kwenye ubingwa wa ligi kuu kidogo mambo yetu sio sawa. Yaani huku kwenye FA Yanga anapasuka, yaani anapasuka, yani asinuse pua.
hajafungwa lakini kwenye mchezo
Sikiliza, kwenye ligi kuu hajafungwa, atafungwa. Na mimi nakwambia matokeo ya kesho. Yanga kesho atoki na ushindi hapa. Kesho apati ushindi hapa, nisikilize. Atoki na ushindi hapa kesho. Hatoki. Kesho kuna matokeo mawili tu ambayo Yanga waje nayo hapa mashabiki waelewe. Sawa. Kuna sare na kufungwa. Kuwafunga Prison hapa hawafungi kesho. Hilo naongea mimi kama Nyami Simba na utaniambia na utanipigia simu.
Ninaomba nikutunzie hii video.
Itunze.
Bwana Roja, mambo vipi?
Mambo shwari.
Mchezo wa leo vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri, tumeonyesha uwezo na madogo. Kuna kipindi walikuja kama vile kutarget kama sare. Hii sawa kwa uwezo wa timu ya Simba, ukubwa wa Simba na uwezo wa Simba, tulifanya mambo yetu, goli zao 4 za kutosha tu.
Zinatosha kabisa standard.
Goli 4 zinatosha, standard zinatosha. Sababu tukapiga nyingi, sababu tunagoja tutapiga 4 kwanza kutokana na confidence ya Simba na uwezo wa Simba, sababu walikuja vizuri wakapambana sana. Wadogo sio mabaya, walipambana, walionyesha uwezo. Sema tu wamezidiwa mbinu na uwezo wa Simba.
Sawa, mmekuwa mfungi magoli mengi. Ndo kipindi cha misimu kadhaa ambayo imepita ndo mlikuwa mnapata huu ushindi. Unafikiri leo ni Ruvu Shooting au walikuwa wamechoka na safari kutoka Kigoma?
Hakuna cha kuchoka, hakuna kuchoka, ni uwezo tu. Unajua mpira ni target, ukishataitiwa wenzako wakija vizuri, wakiwini unapiga 3 7 8 9, ni uwezo tu wa Simba mkubwa na timu kubwa, sababu sisi tumeshiriki katika mashindano ya kimataifa. Tumetoka kucheza na watu wa maana juu huko. Sasa watu wadogo tu, unaona tunapiga mpira mwingi na goli nne zinawatosha.
Mashabiki wa Simba wapo ambao walikuwa wamekata tamaa. Nyinyi mara nyingi mmekuwa mkija uwanjani, mpo na Simba wakati mzuri na wakati mbaya.
Sisi tunaomba tu waje, hii timu yetu, chama letu, waje tu kwa wingi. Kila game waje kuja kuchangia timu yetu, kuja kuonyesha uwezo. Hii ndio timu yetu. Kwa sababu hata kama ukisema usipokuja uwanjani ina maana nakosa vita, lazima uje kujani kuonyesha uwezo. Na mashabiki tunawaomba waje kwa wingi. Hata mechi ya Jumatano waje kwa wingi. Tukisha kwa wingi na wachezaji wanafurahi, wanaona kama nyuma kuna watu ambao wanatuangalia. Tunawaomba sana waongezeke kuja kwa wingi uwanjani.
Basi tukushukuru sana.
Asante sana.
It's not a game. It's a